Huyo kwanza
Mwisho wa siku wanajeshi ndio wamekubali.
Mnabishani nyie.
wamekubali wajeda. Wewe unafikiri kwa nini tumeenda kutafuta timu ya jeshi?
Wanaiwajeda.
Kwa sababu makomando kidogo.
Na tunawapelekea ndege, alafu sasa surprise tunatoa hapa exclusive, watatua uwanjani pale.
Kama timu ya tatu ya ligi ya Uingereza imegoma.
Ndege siku Jumamosi, Jumapili watatua chaji uwanjani pale ta.
Na ndege la jeshi.
Na ndege ya jeshi.
Hasa wamekubali wa jeshi. Hao wengine wote wa udhamini wao wamegoma.
Goli umezipata za kule Egypt. Nasikia kuna tizi kule.
Tizi gani bwana?
Wanafanya zoezi mpaka baharini.
Tizi gani bwana?
Tizi la vijeba.
Tizi gani wanachukua timu dhaifu wewe za APR?
Wanacheza
Ngoja nikwambie, wanaenda kuchukua
Wameshinda lakini
Afghanistan.
timu za APR ndio wapige nyingi.
wameshinda pia. Walishinda.
Ngoja, wanaenda kucheza na APR ndio kipimo.
Eti Glory FC.
Umeelewa vizuri? Yaani wale umeshasikia Glory wanaenda kuchukua wale wana wazimu.
Wamecheza nani? Wewe, nyewe waandishi.
Kuna timu bwana.
Ngoja, nyewe waandishi. Wewe hapo niambie Simba wamecheza nani?
Natafutia ubaya.
Wamecheza nani? Wamecheza nani? Wewe sema.
Watazamaji watajibu.
Wamecheza na nani?
Glory FC, si Glory.
Wewe umeona timu gani? Eti wanaandika Simba sasa hivi wanaongoza, wanapiga pasi nyingi sana, wako nyuma
Pakistani si watu wana vita.
Inawezekana mambo ya logistics ya kuonyesha
wanashambulia. Wewe umeona hapo? Ushawahi kuona hiyo?
Nini?
labda Azam ni
Mpira wa kisasa inakuwaje? Azam sio wameenda kule.
Hapo unachezaje?
Azam sio wadhamini wetu.
Unachezaje jana na leo?
Wanaonesha mpira hapo tutakapokuwa hapa inakuwaje bwana?
Hicho si kipindi cha Dida hiko.
Jana
Eti wamecheza jana na leo.
Jana leo.
Jana leo si kipindi cha Dida hiko, si cha nani hicho?
Wewe umeona wapi? Jana leo umeona wapi?
Jana leo. Si kipindi hicho cha taarabu kipo hapa nasikia kwenye redio zenu jana leo.
Jana leo umeona wapi?
Yaani jana wamecheza na leo wamecheza. Wamecheza na nani? Afghanistan ipo sijui nani hao. Ndio timu zenyewe watacha nazo Glory FC.
So wanacheza na wahudumu.
Wahudumu wa baa.
Wahudumu hapa wanacheza nao.
Wahudumu wa baa Misri ndio wachana.
Kuna mambo moja anaitwa Dibra Valente.
Ah, Dibla wapi bwana wewe? Valentine wapi?
Debora. Debora.
Debora.
Tilia lakini
Ah, Debora. Debora.
Dibra.
Ah, Debora.
Debora.
Dibla wapi wa Debora?
Debora. Debora. Wewe Debora njoo.
Wewe useme Dibla, hakuna hiyo.
Debora acha Simba.
Anasema hakuna Dibla hiyo, haiandikwi hivyo.
Nyinyi. Yanga narudi na kombe la Toyota.
Debora.
Nyie mashindana na mabonanza mabona, mnaleta ukatuni. Mimi ngoja nikupe siri, wewe ulikuwa hujui. Wale wameenda kutafuta timu za mchongo huko Misri ili washinde 6, 7, wawadanganye madunduko huko Bongo kwamba wamecheza na timu ngumu wamepata matokeo. Matokeo yake hayo ya kudanganya yenyewe yamegoma. Kudadadeki. Unacheza na timu inaitwa Glory na bado dakika 89 anakuongoza yeye. Unakuja kuchomoa na maliza moja moja unasema umepata kipimo sahihi. Nyie kuku nyinyi. Nyie kuku nyinyi. Kajidanganyeni tena. Tarehe 8 tunapiga kama mkulima anavyosema. Unajua ile siku ni sikukuu ya wakulima. Tutapiga sikukuu ya wakulima tarehe 8 mwezi wa 8 unakula 8.
Tinga tinga.
Tinga tinga.
Na ndugu yako bana.
Mavala sasa hivi ni saa 8 na dakika 30. Yaani Waswahili wanasema 8:30. Huyu ni Alwatani Hamza. Amekuja kuipokea timu yake. Brother, nyie mnaona vitu vya kawaida kawaida sana. Yanga ikifanya mabalaa huko, watu wanaacha usingizi wanakuja kuipokea timu. Mnaonaga kama watu hawana akili timamu hivi. Yaani mnachukulia poa sana. Alwatani Hamza huyu.
Godi muuliza Alwatan halali?
Sasa muulize wewe, muulize wewe.
Huyu halali.
Sasa nitalalaje kwa raha kama hizi? Raha za wananchi, usingizi unakujaje?
Unalalaje? Usingizi unaupata vipi?
Wewe umeacha nyumba umeamua kuja.
Nimeacha nyumba kwa sababu ya Yanga. Sio nimeacha wake.
Sio kaacha nyumba, kaacha wake. Wewe unaongea kaacha wake.
Kata sio mke. Kaacha wake.
Kwa sababu ya raha hizi yani. Nione wananchi afu nitule kombe kinakuja.
Kikombe iko.
Kikombe ambacho tangia nchi imepata uhuru hakijawahi kufika. Ndio mara ya kwanza. Sasa mimi nalalaje?
Wewe unapataje usingizi?
Toka nchi imepata uhuru hawajawahi kupokea kombe la namna hii. Hakuna timu imewahi kushinda kikombe nje ya nchi ikakileta. Toka nchi imepata uhuru, hata kabla ya uhuru haijawahi kutendeka hiyo. Sasa mimi nalalaje? Leo ni historia kubwa sana ambayo tumetengeneza.
Mavala, iheshimuni ngoja.
Godi. Mbona.
Iheshimuni Yanga Africans. Nyie mmepata kuwa kizazi kilicho bora kuona haya mafanikio yanayoendelea. Aliyepigwa pale ni Kaizer Chiefs. Kaizer ambaye alimpiga Simba chuma hizi.
Nne.
Na leo kuna mjinga mjinga mwingine naye kala rungu 4. Yaani si kazi yetu inakuwa mtu akipigwa ndo sisi tunaenda kulipa. Yaani mtu akipigwa sisi tunaenda kulipia.
Na tumechoka kuwalipia madeni, tumechoka.
Tumechoka yani.
Godi.
Sasa tunataka tuandike msimu rekodi zetu wenyewe.
Mlipe wenyewe. Lakini Godi, labda utuweke sawa, wanasema Kaizer bado haipo kwenye muunganiko ule.
Zetu tutengeneze zetu wenyewe.
Kaizer ile.
Yanga imeanzishwa mwaka gani? Yanga asoma hapa kama hujui majibu.
Nilikuwa sijui majibu.
1935.
35.
Na
Umeiona hiyo?
Nimeiona.
Kaizer Chiefs.
Kaizer Chiefs kazaliwa mwaka gani unajua? Kaizer ni Kaizer tu, rekodi zinabaki. Wewe unajua Simba si mnasemaga wametufungaga wale miaka hiyo ya Kibadeni.
Lakini ndo Kaizer iliyocheza na Simba ndo ile.
Kaizer Cheza na Simba ndo ile, au kuna klabu nyingine ya South Africa ilicheza na Simba nje ya ile?
Ile ile.
Simba si wamepigwa lungu, wanadaiwa wameloga uwanjani, si walikuwa wanacheza na wale Maduduko alichoma uwanja wa watu moto, Makolo hawa.
Nani aliloga sasa goli?
Au wewe hujui? Makolo alichoma uwanja moto South Africa, wakala lungu 4. Wakala lungu 4. Walicheza na Kaizer hii ambayo sisi tumecheza nayo. Wamekuja pale wanacheza madansi madansi. Sasa wewe timu ina Pacome Zouzoua, Clement Mzize. Hivi nyinyi mlikuwa wewe uogopi?
Wewe uogopi?
Haujajiuliza? Kaka, nawaambia tena, kaeni na hichi kitu nawaeleza. Yanga inaweza ikacheza ugenini. Ugenini. Nikisema ugenini simaanishi si Mkwakwani. Mkwakwani sio ugenini.
Ugenini nje.
Sijui hapo mnasema sijui Mbeya, sijui Sokoine, sio ugenini hapo. Hapo si nyumbani Yanga Afrika. Huko kwenye nchi za watu tunaenda. Timu hiyo ya kucheza huko sasa hivi ya kumpiga mtu 5 6 tunayo. Mwanzoni tulikuwa tukienda tunapiga 1-0. Kwa sasa tumeenda kwa Rivers kala chuma 2, tumeenda sijui kwa wale wa Kongo TP Mazembe kala lungu 1, tumeenda si wapi, tumesakaza sakaza sana hapo katikati hapo.
Umepiga piga.
Mtu pekee aliyosababisha haya matatizo Mamelodi Sundowns. Hani aliyesababisha hizi shida hizi?
Ni Mamelodi huyo.
Sasa Mamelodi tunampiga lungu anakataa. Injinia akasema hawa tulia. Dawa yao kuitengeneza timu, wakikataa unapiga tena. Wakikataa unapiga tena. Haya, mfano wewe unakataa goli la Baleke, Dube anaweka tena. Umekataa hilo anapiga Chama faulo. Wewe uogopi? Unakataa hilo anapiga sisi kimchi.
Godi.
Wewe uogopi?
Prince, tumzungumzie Prince Dube ambaye hajapata mechi nyingi lakini
Uogopi unamjua?
Tumzungumzie Dube.
Nani unamuulizia?
Prince Dube.
Wewe umewahi kumuona?
Sasa Azam
Mchezaji anacheza kama Gaucho, muda wote anacheka tu.
kama alivyokopa Azam kule.
Yaani Gaucho, unajua Dube anacheza mpira hivi. Yaani muda wote anacheka tu kama Gaucho. Ukimchezea hapo anacheka, ukimtukana anacheka, anakwambia subiri nikuonyeshe.
Oh, Prince ni Gaucho mkubwa.
Kaka, mimi nimemwambia kaka yangu leo Mohamed Hussein Machinga alifunga goli 26 kwenye ligi kuu Tanzania bara, ndio striker ambaye ameshikilia rekodi ya kufunga goli nyingi msimu mmoja. Nimemwambia muangalie Dube mara hizi anaenda kuvunja rekodi. Na ile rekodi inaoning'inia ile ya Kibadeni kupiga hat-trick kwenye dabi.
Yeah.
Ile inaoning'inia, maana tulikuwa tuivunje kwa Max Nzengeli ujue.
Tunaivunja mwaka huu akasiri.
Walifanyaje?
Basi, unaona mimi friji bovu.
Hiyo weka siri, weka siri. Friji bovu ataharibu huyu.
Mimi friji bovu. Mimi nitaharibu.
Karibu.
Ishia hapa hapa hapo, ishia.
Ishia hapa.
Watashtuka.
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 Na mimi nilichokiona nisidanganye. Wachezaji watakuja uwanjani wa Makolo, wa Madunduka, lakini mashabiki wao wakija pale kwa Mkapa, kwa balaa lile, waje. We.
Godi kama hajatia vitu juu. Zinagonga beseni tu.
Bado hujaona. Bado.
Beseni tu.
Yaani ngoja nikwambie, pale tuko kwenye 2% ya uwezo wetu msimu ujao. Pale.
Alafu tunataka tuambie kuna mchezaji hatujamtambulisha.
Asilimia
Tutamtambulisha tarehe 8. Atajitambulisha mwenyewe tarehe 8.
Anajitambulisha.
Utambulisho hujaisha.
Tarehe 8, tarehe 8.
Tarehe 8.
Akishafanya vitu vyake tunaachia na bango pale.
Hebu tupe kodi kidogo godi. Anaitwa nchi gani?
Ni mifriji bovu.
Tarehe 8.
Mtasema bana.
Wewe njoo tarehe 8.
Kidogo.
Omba Mungu akufikishe tarehe 8.
Fungua friji kidogo.
Kuna mchezaji hatujamtambulisha.
Wewe uogopi.
Tutamtambulisha tarehe 8.
Anavaa jezi namba 11.
Akishafanya vitu tunashusha pale. Ndio video zake zitatembea.
Godi, kwa sasa ni kama ndo mna focus kombe la ubingwa wa Afrika.
Yes, focus yetu kubwa.
Naona mjadala mkubwa umekuwa kwenye kombe la ubingwa wa Afrika na sio ligi kuu.
Focus kubwa.
Ni kama ligi kuu vile.
Sasa hivi umeona tumemwalika Wydad Casablanca hapa. Kakataa kuja.
Casablanca alikataa.
Amegoma.
Bwana.
Haitumii ndio bovu.
Ratiba, Casablanca anakataaje bana?
Unaona?
Kagoma.
Kagoma kuja Wydad. Kama ratiba mbovu mbona Azam?
Kagoma ratiba.
Mbona kacheza na Azam? Ratiba nini wakati tulikuwa tunamlipia kila kitu.
Akampiga.
Tumempelekea ndege hii hapa ya Mama Samia, tumembebea ndege hapa. Ndege hii hapa. Oh, visa. Visa tutaki, njoo tu tucheze. Wydad kakataa. Kaona balaa lilomkuta kaka. Wydad kagoma kuja. Hii nyingine ya Ulaya sisemi. Nikisema hapa mtaogopa.
Ya Ulaya.
Kodi.
Ulaya ligi gani?
Watanie.
Ligi gani bana?
Ligi gani? Kodi tu.
Kodi tu.
Niwape kodi.
Juu juu.
EPL.
EPL.
Ligi kuu ya Uingereza.
Ya Uingereza.
Waliomaliza nafasi ya tatu. Utaki sasa? Sasa unakataa. Tafuta timu ya nafasi ya tatu.
Imegoma.
Imegoma.
Kaka. Yanga
Itafute mbele nafasi ya tatu.
Mavala. Nyie hapo nyie unajua mnachukulia poa eh. Yanga ishacheza na Aston Villa mwaka 1977. Unajua?
Watabisha.
1-1 hiyo.
Watabisha. Yanga sasa mkutano na Aston Villa.
1-1 Aston Villa na Yanga hapa.
Mngecheza.
Tumewalika wale wakasema sisi sasa hivi hali yetu mbaya. Tukamfuata alioshika nafasi ya tatu ligi kuu ya Uingereza.
Amekataa.
Kamtafuteni. Kakataa. Kaambiwa huyo.